Wakati matokeo ya kura za maoni yakiendelea kutikisa majimboni kote nchini Tanzania, jimboni Ilemela jina linalotamba zaidi ni jina la Kafiti William Kafiti aliyeshinda kwa kura 5225 akiwaacha mbali wapinzani wake katika kinyang'anyiro hicho. Akizungumza wakati wa kutangaza matokeo hayo, katibu wa chama hicho na mkurugenzi wa uchaguzi wilayani humo Comrade Hassan Milanga amesema kwa mujibu wa matokeo hayo, Kafiti William Kafiti ndiye mshindi katika kinyang'anyiro hicho, huku akiwapongeza wasimamizi wa mchakato huo ambao unatajwa kuwa wa amani na utulivu. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.
Kura za maoni wilaya ya Ilemela kama ifuatavyo.
Subiri kidogo. Katibu wa vijana nataka kuweka kitu hapo. Kuna vitu vingi. Uenezi ameshaanza, katibu wa vijana sasa ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa, Waheshimiwa mkuu wa wilaya, Waheshimiwa wajumbe wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, Waheshimiwa wagombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Ilemela, waheshimiwa sana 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 wasimamizi wetu wa uchaguzi, mimi kama mkurugenzi wa uchaguzi kwa nafasi yangu napenda sasa kutoa taarifa ya matokeo. Idadi ya wapiga kura tulionao kwa wilaya ya Ilemela ni 14,013. Idadi ya kura zilizopigwa ni 10,628. Idadi ya kura zilizoharibika hakuna, maana ni sifuri, na idadi ya kura halali ni 10,628. Baada ya maelezo hayo, natangaza sasa matokeo. Rispa Samuel Gombo amepata kura 101. Majaliwa Umoja Magonya kura 101. Wamefungana hao. Fadhili Asani Kienga kura 245. Emmanuel B. Luemeja kura 271. Tumaini Benjamin Masuka kura 354. Flora Godwin Lauo kura 411. Nelson Stanley Mesha kura 965. Wilbard R. Kilenzi kura 2955. Kafiti William Kafiti kura 5225. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mamlaka niliyokabidhiwa sasa, mshindi wetu katika kura hizi ni namba 1, Kafiti William Kafiti ambaye amepata kura 5225. Hizi ni kura za maoni ya Chama cha Mapinduzi, hazihitaji sherehe, hazihitaji mbwembwe, kwa sababu baada ya hapa kuna mambo mengine yataendelea, na hatima yake sasa Chama cha Mapinduzi kitatoa maelekezo ili kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wajumbe mlioko hapa, nichukue nafasi hii binafsi kama mkurugenzi wa uchaguzi kuwapongeza na kuwashukuru sana wasimamizi wetu wa uchaguzi. Nadhani hapa tunaweza tukaweka off record, tukaacha kurekodi.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax, kisha pay attention. Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment.
Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort Zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.